E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna taarifa ambayo nimekutana nayo huko Instagram, taarifa ambayo pia Ally Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young African naye pia ameweza kudondosha maoni yake kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa. Taarifa hiyo ipo kwenye ukurasa wa Sports Arena_TZ ambayo inasema hivi: mabosi wa Yanga wameingia hasara mara baada ya kukamilisha dili la winga mkongomani Aji Basiala kutoka klabu ya AC Maniema. Sasa wamelazimika kumtoa kwa mkopo katika klabu hiyo kuendelea kumsikilizia kwanza baada ya kocha Gamondi kutoidhinisha au kutoridhisha au kutokuridhishwa na kiwango cha winga huyo. Na Yanga wamebadili gia juu kwa juu na kuamua kumrudisha Kongo winga huyo ambaye hapo awali alikuwa anacheza pacha na alikuwa anacheza yani pacha na Max Nzengeli katika klabu ya AS Maniema. Kocha wa Maniema ambaye anaitwa Papi Kimoto amesema hivi, ngoja ninukuu taarifa ambayo imeweza kuandikwa. Imesema, mara ya kwanza uongozi uliniambia umemuuza Basiala kule Yanga, lakini jana Alhamis wameniita na kuniambia kuna mabadiliko kidogo kwamba Basiala atabaki hapa kwetu hadi mwisho wa msimu, baada ya hapo ndio atakwenda huko Yanga. Yani kocha wa timu ambayo huyo mchezaji anatoka, mara ya kwanza alipewa taarifa kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kuuzwa kuelekea klabu ya Dar es Young African, lakini baadaye ameitwa tena na uongozi na kupewa taarifa nyingine kwamba nyota huyo ataendelea kusalia kwenye kikosi hicho mpaka pale ambapo msimu huo utaweza kukamilika, lakini ndio atatoka na kwenda au kuondoka kwa kuja kuitumikia timu ya klabu ya Dar es Young African. Sasa comment ambayo imekuja kunishitua kidogo ni comment ambayo Ally Kamwe imekuja kuiandika na kusema hivi: usitafute umaarufu kwa habari za uongo, uandishi wa hivi hauna maisha marefu. Rudi kwenye mstari wako, utafika unapotamani kufika insha Allah. Kuonyesha kwamba hii taarifa ambayo imeweza kuripotiwa hapa haina ukweli kwa kiasi ambacho kimempelekea meneja huyu habari ambaye kila taarifa ambayo inahusu klabu ya Dar es Young African lakini pia inahusu uongozi wa Yanga, naye pia amekuwa akipenyezewa au akipewa ili akija kutoa taarifa au akija kuulizwa chochote na wanahabari awe na la kujibu, kuonesha kwamba huyu mchezaji hakuweza kusajiliwa, labda alikuwa anamaanisha hivyo, au hii taarifa ambayo imetolewa haina uhakika au ukweli kwa kiasi ambacho itawafanya pia Yanga waweze kuiripoti. Kwa hiyo naonyesha kwamba kuna jambo kidogo linaendelea hapo. Tuendelee kusubiri na tuone kama ni kweli dirisha dogo likiweza kufungwa, lakini pia tukisubiri ligi kaisha, tukija kumuona akisajiliwa kunako kikosi cha Yanga, na hapo pia tutaweza kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakisema kwamba ni kweli alisajiliwa, lakini ndo hivyo kocha Gamondi ambaye anahitaji wachezaji wenye weledi kweli kweli hajapendezwa na kile ambacho mchezaji huyo kwa sasa hivi anaweza kukiofa kwenye timu ya klabu ya Dar es Young African. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, bye bye. E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Kuna taarifa ambayo nimekutana nayo huko Instagram, taarifa ambayo pia Ally Kamwe ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Dar es Young African naye pia ameweza kudondosha maoni yake kutokana na kile ambacho kimeweza kuandikwa. Taarifa hiyo ipo kwenye ukurasa wa Sports Arena_TZ ambayo inasema hivi: mabosi wa Yanga wameingia hasara mara baada ya kukamilisha dili la winga mkongomani Aji Basiala kutoka klabu ya AC Maniema.
Sasa wamelazimika kumtoa kwa mkopo katika klabu hiyo kuendelea kumsikilizia kwanza baada ya kocha Gamondi kutoidhinisha au kutoridhisha au kutokuridhishwa na kiwango cha winga huyo. Na Yanga wamebadili gia juu kwa juu na kuamua kumrudisha Kongo winga huyo ambaye hapo awali alikuwa anacheza pacha na alikuwa anacheza yani pacha na Max Nzengeli katika klabu ya AS Maniema. Kocha wa Maniema ambaye anaitwa Papi Kimoto amesema hivi, ngoja ninukuu taarifa ambayo imeweza kuandikwa. Imesema, mara ya kwanza uongozi uliniambia umemuuza Basiala kule Yanga, lakini jana Alhamis wameniita na kuniambia kuna mabadiliko kidogo kwamba Basiala atabaki hapa kwetu hadi mwisho wa msimu, baada ya hapo ndio atakwenda huko Yanga. Yani kocha wa timu ambayo huyo mchezaji anatoka, mara ya kwanza alipewa taarifa kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kuuzwa kuelekea klabu ya Dar es Young African, lakini baadaye ameitwa tena na uongozi na kupewa taarifa nyingine kwamba nyota huyo ataendelea kusalia kwenye kikosi hicho mpaka pale ambapo msimu huo utaweza kukamilika, lakini ndio atatoka na kwenda au kuondoka kwa kuja kuitumikia timu ya klabu ya Dar es Young Africans. Sasa comment ambayo imekuja kunishitua kidogo ni comment ambayo Ally Kamwe imekuja kuiandika na kusema hivi: usitafute umaarufu kwa habari za uongo, uandishi wa hivi hauna maisha marefu. Rudi kwenye mstari wako, utafika unapotamani kufika insha Allah. Kuonyesha kwamba hii taarifa ambayo imeweza kuripotiwa hapa haina ukweli kwa kiasi ambacho kimempelekea meneja huyu habari ambaye kila taarifa ambayo inahusu klabu ya Dar es Young African lakini pia inahusu uongozi wa Yanga, naye pia amekuwa akipenyezewa au akipewa ili akija kutoa taarifa au akija kuulizwa chochote na wanahabari awe na la kujibu, kuonesha kwamba huyu mchezaji hakuweza kusajiliwa, labda alikuwa anamaanisha hivyo, au hii taarifa ambayo imetolewa haina uhakika au ukweli kwa kiasi ambacho itawafanya pia Yanga waweze kuiripoti. Kwa hiyo naonyesha kwamba kuna jambo kidogo linaendelea hapo. Tuendelee kusubiri na tuone kama ni kweli dirisha dogo likiweza kufungwa, lakini pia tukisubiri ligi kaisha tukija kumuona akisajiliwa kunako kikosi cha Yanga, na hapo pia tutaweza kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakisema kwamba ni kweli alisajiliwa, lakini ndo hivyo kocha Gamondi ambaye anahitaji wachezaji wenye weledi kweli kweli hajapendezwa na kile ambacho mchezaji huyo kwa sasa hivi anaweza kukiofa kwenye timu ya klabu ya Dar es Young African. So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, bye bye.